MCL Digital.
Bob Junior, Bob Junior.
Niambie, niambie mama.
Rais wa Wasafi. Jina bado liko au umebadilisha?
Ah, jina tunatumia wote, si unajua kawaida. Rais wa Masharobaro, Diamond rais wa Wasafi. Yeah. Yeah. Shwari.
Kuwa kati ya mmoja wa wasanii ambao Diamond kakukumbuka na alishaeleza mchango wako anautambua mpaka yani siku yake mpaka tone lake la mwisho.
Yes. Yes.
Ile wewe umeichukuliaje kwanza?
Ah, nachukulia ni kitu kikubwa pia kwa sababu tumeanza wote pamoja na safari yetu inaendelea. So unajua historia inapoanza mwanzo waga ikiendelea lazima iwe na mwanzo. Kwa hiyo tuendeleze historia yetu. Kwa hiyo mimi nisingekuwa Bob Junior bila Diamond na Diamond asingekuwa Diamond bila Bob Junior. So tunategemeana.
Hivi kuna watu wanajiuliza ulikuwa ni producer tu wa Diamond, ulikuwa ni manager au ilikuwaje?
Kwa hiyo tunaenda kuadhimisha miaka yetu 10.
Kwa sababu utakuta
Mimi nilikuwa producer, yeah. Yeah.
na katika ile nani albamu yake ya kwanza nataka kumwambia ulitengeneza nyimbo ngapi kwa?
Takriban nyimbo 10 na nadhani albamu nzima nifanya mimi. Nadhani labda ni nyimbo moja au mbili kajazilizia tu ambazo kafanya nyuma.
Jana tumeona mmeliamsha, mmecheza karibu album nzima na ulionekana una mzuka wa hatari. Imekukumbusha nini ile?
Nimekumbuka kwa sababu ni ngoma kubwa na ni ngoma ambazo hazifi mpaka kesho watu wanaendelea kuzipenda. So tumeliamsha vibe kwa sababu ngoma zenyewe zilipopigwa tu ikabidi yani tusisemke, tumeonyesha feelings zetu. That's why tukawa na vibe ile pale. Yeah.
Tutarejea kazi yoyote na Diamond hivi karibuni?
Yeah, sitakuja nyingi. Tuombe Mungu uhai na tufanye kazi. Yeah, hamna jingine.
Ubunifu wa Diamond, watu mmeselebuka ndani ya treni kiasi kwamba wengine wanasema safari imekuwa fupi, unaona kama ni safari ya masaa tu.
Yeah.
Unaliongeleaje?
Nasikia raha, hata mimi mwenyewe nimeenjoy, hata kulala yenyewe sijalala. Unajua unaweza kulala, kuna vitanda, kuna viti vizuri, kuna kila kitu, vinywaji, kula na kila kitu. Lakini kwa sababu ya vibe ya hii treni, mama, hatari. Nasikia raha yani tu. Natamani nisifike kwa sababu umpenye pana utamu wote yani. Mabinti wazuri.
Zungumziaje safari ya miaka 10 ya Diamond katika muziki?
Kwanza napenda kutoa shukrani zangu kwa kumshukuru Diamond kwa kuweza kufikiria swala kama hili kwamba hii miaka 10 aweze kuleta nyumbani. Kwa hilo naweza kumpongeza sana, na pia akaona asije peke yake, kuna watu ambao wameanza nao safari, basi akataka wote waje nyumbani kumsindikiza. Kwa hilo kiukweli nampongeza sana Diamond, na pia kwa safari, yani naweza kusema ni safari nzuri kwa sababu kwanza kuna vitu vingi nimeviona ambavyo njiani vinanishangaza kuona, yani mashabiki wako kila sehemu, kila wilaya tunaoingia, kila mkoa, kila kitongoji, kila station unaofika, yani mashabiki wenyewe wamejitoa, wamejiorganize, wanapenda kuona wasanii, wanapenda kumuona Diamond. Yani kwa kweli nimeenjoy sana. Na
Like kama umeboreka ni kwa sababu ya mmekuwa wachache katika tasnia ya filamu au?
hapana, sijaboreka, tuko wengi mbona. Ya, na wasanii sio kwa sababu tu tuko wasanii wa filamu wachache. Mnapokuwa wasanii sehemu yote mkikutana, wewe wa muziki, wa uchongaji, wafanyaji, wote tunaungana tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo sisi wote ni wasanii ambao kitu kimoja.
Hebu waambie watazamaji wa MCL kusafiri na treni wataenjoy vitu gani?
Kwanza cha kwanza napenda niwaambie treni kama treni ya zamani sio treni ya sasa. Treni ya deluxe, kwanza cha kwanza unapata huduma zote ukiwa ndani ya treni. Huhitaji kushuka chini. Kwa mfano zamani nakumbuka ukisafiri ikifika mkoa fulani labda mnashuka kupata huduma zingine chini. Lakini kwa hii treni ya deluxe kila kitu unakipata ndani ya treni. Kiukweli tumeenjoy sana, yani tumerelax. Hata ukikaa kwenye viti tu viti vinarudi vinaenda. Yani kiukweli safari ni nzuri sana, unaenjoy sana kwenye treni.
Kuna vitu vyovyote ungependa viboreshwe labda katika usafiri huu na ni vipi?
Vitu ambavyo vinatakiwa kuboreshwa ni vichache tu ambavyo nahisi vilikuwepo lakini labda bado tu havijananili. Katika uboreshaji tu nilikuwa naomba at least waweke mabafu kwa ajili ya mtu akitaka hata kujimwagia maji aweze kujimwagia maji.
Subscribe MCL Digital.